Yes, mambo vipi? Klabu ya Simba safari hii wameamua wanakitengeneza kweli kikosi chao na kikosi kinaimarika. Feisal Salum Fei Toto, nilianza kuitoa hii taarifa muda mrefu sana, mkabisha sana, lakini sasa mwelekeo wa Feisal Fei Toto nadhani mnauona. Fei Toto kakataa kuongeza mkataba kwenye klabu ya Azam na kakubaliana makubaliano ya awali na Simba. Yaani Simba na Feisal washamalizana, na yeye anataka miaka 2. Kilichobakia ni Simba kumalizana na Azam. Na hapa wanamalizana vipi na Azam? Ni kutoa pesa tu, kwa sababu dau la pesa lishawekwa pembeni, inajulikana kiasi gani. Kwa hiyo Simba wapo kwenye mchakato wa kutoa pesa, lakini Feisal kawagomea Azam na yupo tayari kujiunga na Simba. Sasa jiulize Simba, Kadim Diawa niliwaambia anasajiliwa, huyu tayari huyo. Nendeni kwa post yake mtaona kaposti na mnyama Simba pale. Umeelewa? Huyu Lucien Diroch kutoka South Africa, Neo Naema tayari, Jonathan Sowah tayari anaunganika na Feisal Salum. Alassane Kante tayari na Feisal Salum. Hivi unafikiria Simba hii ni aina gani? Ni Simba ambayo itakuwa ya moto sana. Ina quality player, una quality player wanafika wanane kwenye timu, unasemaje? Kwa hiyo mimi naiona mbali. Fei Toto akiongezeka, anapoongezeka pale atazidi kuleta changamoto kubwa, na sitoona ajabu Simba kuchukua NBC, kufika nusu finali klabu bingwa CAF Champions League. Sitoshangaa kwa sababu squad ya safari hii ni kubwa na ya ukweli. Na hii ndio tulikuwa tunawahimiza viongozi wa Simba. Mkitaka mshindane na timu zingine kubwa, muwe na quality player. Nadhani safari hii wamekiona kwa kitu, wametoa hela na wamepata wachezaji ambao wanastahili kuchezea Simba. Kwa maana mimi niwampongeze Mo Dewji kwa kutoa pesa na kuipambania klabu yake ya Simba. Hawa wachezaji wote ambao wamesajiliwa kutoka wale South Africa na Fei Toto ambaye anakaribia karibia kutua, gharama yake inafika bilioni 10. Unaweza ukaona usajili wa safari hii Simba wanagharimu bilioni 10 kusajili. Unaweza ukaona wameamua kiasi gani. Kwa maana kwangu mimi nawapongeza na nampongeza Mo Dewji kwa kuona udhaifu wa timu yake na kuibadilisha. Kiukweli Simba ilikuwa kweli wanataka kushindana na Yanga, wanataka kushindana na timu zingine, lakini hakustahili. Kikosi hiki ambacho sasa hivi Simba wanacho, walichokisajili, kama ndio ile fainali na Berkane, walikuwa wanachukua kombe pale Zanzibar. Yaani walikuwa wanachukua kombe bila wasi, lakini nini, walikuwa na wachezaji wa kawaida. Sasa hivi Simba wana kikosi bora, wana wachezaji kweli. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nawapongeza kwa mikakati yao, kwa usajili zao. Naamini kama wataendelea hivi misimu mitatu minne, mimi sitoshangaa CAF Champions League kutua hapa. Sitoshangaa kama kiendelea na standard hii ya kusajili wachezaji ambao wana quality kubwa, wametoka kwenye timu makubwa. Hasa wewe Simba ujiulize, leo Simba na fight inachukua mchezaji Mamelodi Sundowns. Ni kitu ambacho tulikuwa hatujawahi kuona. Yaani Simba wanamchukua mchezaji Mamelodi Sundowns ambaye huyo bado alikuwa anahitajika kuichezea Mamelodi. Neo Naema alikuwa bado anahitajika Mamelodi Sundowns. Lakini Simba wamepambana mpaka wamemchukua. Unaweza ukajiuliza au ukaona kwa kiasi gani Simba sasa hivi anataka kutengeneza kikosi chenye ushindani na kufika mbali. Kwa maana hiyo, pongezi, na mpongeza Mo Dewji na washabiki wa Simba ambao walipaza sauti kulalamika.